Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Xasan Cumar. Waxaan ahay lacag hayaha majliska imaamiinta iyo mawaacidiinta waddanka Kenya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ay ka hadleen chairmanka iyo National Organizing Secretary Sheekh Khalifa iyo Sheekh Cabdalla Cateeka. Waxaan ka xunnahay aad iyo aad Garis inay ka furan yihiin laba xafiis oo lagu magacaabo Majlis Aima wa Ducaad. Annagu haddaan nahay xafiiska Majlis Aima, xafiiska weyn oo Mombasa, annagu waxaan ognahay inay doorasho la sameeyey oo Cabdinaasir iyo gruubkiisa inay ku guuleysteen doorashadaas. Kuwaas ayaan ictiraafsannahay. Waraaqna waan u qornay inta ka hor, aan ugu qornay madaxda dowladda sidii barasaabka, sidii DC-ga iyo wax lamid ah. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka muslimiinta iyo dadka reer Garis, annagu haddaan nahay Majlis Aima wa Ducaad madaxdeeda, annagu xafiiska aan ictiraafsannaho waa kaas. Xafiiska kale oo isku sheegeen waxay yihiin Baraza la Imaam ama CIPK ama Majlis Aima, annagu ma ictiraafsani. Xafiiskaasna xaq ma aha, xalaal ma aha, inuu shaqeeyona ma aha. Marka waxaan rabnaa walaalaheenna xafiiskaas furan inay xiraan oo ama nimanka la shaqeeyaan ama magac kale ay ku shaqaystaan ay raadiyaan, laakiin Majlis Aima magaceeda hadday sii wataan, waxaan diyaar u nahay inaan tilaabo ka qaadno. Kenya sharci baa ka jira, magaca xisbiga kale oo la isticmaalo waa dembi. Marka waxaan rabnaa magacii inaad meesha ka tirtiin, magacii kale aad rabtiin aad raadsatiin, nimankaas magacooda aad u daasiin. Majlis Aima gruubka Cabdinaasir iyo dadkiisa ha shaqeeyaan inaad u daasiin. Waanad mahadsantihiin, nasaaxadana inaad maqashiin waan rajaynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Hili ni tangazo muhimu sana kutoka kwa ofisi kuu ya Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya, CIPK, ambayo headquarter yake ni Mombasa. Ujumbe huu ufikie Waislamu wote na viongozi wote wa kaunti ya Garissa. Tunapenda kuwafahamisha kwamba tunajua kwamba kuna mzozo wa uongozi kuhusu ofisi ya CIPK au Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya, Garissa County. Lakini tunavyojua sisi kama National Office, election ilifanyika katika mji wa Garissa na wafuatao ndio viongozi ambao wanatambuliwa kuwa viongozi wa Baraza la Maimamu nchini Kenya, viongozi wa maimamu katika mji wa Garissa. Kwanza kabisa mwenyekiti ambaye tunamtambua ni ndugu yetu ambaye kwa majina anaitwa Sheikh Abdul Nasir Ali Abdi, ndio chairman. Naibu wake akiwa Hassan Ishaq Abdullahi. Secretary ambao ni mwandishi tunajua kwamba ni Ali Tawan Muhammad. Msaidizi wake akiwa Bashir Sheikh Hassan Abdi. Mweka hazina ni Abdulrazak Yusuf Duan, mdogo wake ni Sheikh Hussein Abdi Samad. Organizing Secretary, mpanga ratiba wa kaunti ambayo tunatambua katika hii ofisi ni Sheikh Hussein Abdullahi Abdi. Kwa hivyo hawa ndio maofisa au viongozi wa baraza ambao wanatambuliwa na ofisi hii, National Office. Pamoja na hivyo, tuliandikia County Commissioner, tukaandikia Governor wa Garissa na uongozi wote wa kiserikali kuwafahamisha kwamba kama kuna lolote wa kufanya nao kazi kuhusu CIPK, wafanye kazi nao maofisa ambao tumewataja, mashekhe ambao tumewataja hapa. Wala wengine ambao wanatumia jina la CIPK kule wanatumia kwa njia ambayo ni kinyume cha sheria, kinyume ya katiba yetu. Kwa hivyo sisi hatuwatambui, wale ambao tunatambua ni hawa ambao nimewataja hapa, na tunazidi kuomba uongozi wa serikali kuanzia kaunti mpaka kwa governor mpaka ofisi zote ambazo zinahusika wajaribu kuwapa ushirikiano hawa ambao nimewataja ili wafanye naye kazi kwa njia ambayo ni nzuri.
Napenda kutilia nguvu maneno ya chairman kuhusiana na kaunti ya Garissa. Katika head office yetu ya Mombasa Hatuna mawasiliano na ofisi nyingine yoyote kinyume na hii inayoongozwa na Chairman Abdul Nasir. Hawa ndio tuko na mawasiliano na wao na ndio tuko na majina yao kama viongozi, na ndio ripoti ya uchaguzi tuliipata kutoka kwa wao. Kwa maana hiyo sisi tunaowatambua ni hawa ambao kwamba chairman amesoma, na ndio tunaoendelea kufanya kazi na wao kwa pamoja. Kwa hivyo huo ndio msimamo, na hatuna katika sheria yetu au katiba yetu, hakuna kaunti inaweza kuwa na ofisi mbili. Kaunti zetu zote 47 ofisi ya viongozi ni moja peke yake. Kwa hivyo hawa waliosomewa majina yao ndiyo ambao kwamba katika faili yetu ya head office inayotambulika rasmi kama baraza la maimamu katika kaunti ya Garissa.